Bwana Yesu asifiwe. Shalom mtumishi wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na kibali chake ambacho ameweza kutupa. Tumekutana tena katika mwaka huu wa 2025. It has been a while. Tujawa na session zetu kama ilivyokuwa kawaida, lakini all in all ni katika kutengeneza mapokezi mazuri kwa ajili ya mwaka huu wa 2025. Na leo Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi Februari na Jumapili yetu ya kwanza kabisa kuanza vipindi vyetu. Niwashukuru wote wale ambao mlikuwa pamoja na mimi kwenye safari yangu ya mwaka jana, na niwaambie tu mwaka huu kwa neema za Mungu viko vitu vingi, yako mambo mazuri ambayo tutaenda kujifunza, kujua au kuelewa. Lakini tu ni kusihi kwa wewe ambaye umeanza safari ya mwaka huu, hakikisha unaanza mambo yako na Mungu. Hakikisha unaanza ndoto zako na Mungu. Hakikisha 2025 huanzi kwa akili zako pekee, anza na Mungu. Maana ukianza kitu chochote na Mungu, garantia kushinda ni lazima. Ukianza kitu chochote na Mungu, mafanikio ni lazima. Ukianza kitu chochote na Mungu, Mungu atakutetea na atakupigania. Maana anasema vita vyetu sisi si dhidi ya damu na nyama, bali ni katika nguvu, falme, uweza na mamlaka. Na sisi hatupigani vita. Kuna vita nyingi zinafanyika sana kwenye ulimwengu wa kiroho. Sasa kama usipoanza na Mungu, nani ambaye atakuonyesha? Nani ambaye atakupigania hizo vita? So ni kuencourage na ni kusii. Mungu amekupa neema ya kuiona 2025, ina maana liko kusudi, iko purpose ambayo Mungu anataka wewe uikamilishe. Lakini peke yako hutoweza, unamhitaji Mungu kwa gharama zote katika hali zote. Ndio maana nina